Ya tuko tunaendelea kushuhudia mateso yenye haki wakati fundisho linaendelea. Unaweza ukaona watu hapa na hii ni mahakama kuu hapa ya wilaya, fundisho linaendelea, lakini pia tunakuja kuona kwamba mambo ambayo watu wanashtakiwa na tunajifunza kwa vitendo, sio tu ile anakuambia bwana wewe usinyamaze, ongea, jitetee, alafu yeye mwenyewe.
Nataka kufanya practical. Naam. Kiuhalisia leo nimejifunza jambo pana kwa sababu ukiona sikia mahakamani kwa unaona ni mahali fulani ambapo huwezi kuongea, lakini unapokuwa unaona vitu vinavyokuwa vinaendelea, namna ambazo unaweza ukajitetea, akiuhalisia mimi nimepata jambo fulani kubwa na la maana sana, kwa sababu naona kwamba nimekuwa naingia mahakamani wakati ni mnyonge sana, lakini sasa hizi hata kama unaona ukienda mahakamani, hata kama ukifungwa basi utakuwa umefungwa wakati na mwenyewe unaona kabisa kwamba kuna hatua fulani za maana au za usumbufu nilizipitia ambazo nilijaribu kujitetea na kujikuwasumbua sumbua katika hatua moja, mbili au tatu hivi.
Naam. Mm. Mm. Eh. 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 Naam. Naam.
Basi mimi nisiongee mengi sana, sije nikawaka.
Mm.
Pia kuongea ni mengi sana, kwa sababu pamoja na kuwa na wenye haki tumeponya kwenye namna nyingi za kujichua, lakini pamoja na hayo bado mchungaji kwa kutusaidia kwa sura kama hiyo amekuwa akisumbuliwa sana kwenye majengo kama haya, lakini mimi naamini kwamba mtu yeyote anayetenda mema anastahili kupongezwa.
Naam. Mm. Mm. Ndio.
Anastahili kupongezwa, haijalishi amelitenda mema wakati amesajiliwa au hajasajiliwa au serikali ilimruhusu au haijamruhusu.
Mm. Naam.
Alimada mtu alitenda mema akawasaidia watu, akaponya maisha ya watu, akaokoa maisha ya watu, basi huyo anatakiwa kupongezwa na kupewa tuzo, na hata hicho kibali cha kusajiliwa inabidi aletewe, sio akifuate tena.
Mm. Naam. Eh.
Inabidi aletewe kwa sababu ya kazi njema anayoifanya. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe popote usikiapo kitu hiki. Amen.
Basi mtu wa Mungu, somo la mateso yenye haki linaendelea, na hivi ndivyo ambavyo sio kana kwamba tunafurahia, usio kaona hapa tunachukua selfie ukajua tunafurahia. Ni vitu vya maumivu sana. Kama ingekuwa sheria yangu mimi nitamani hata yule hakimu ningempindisha mdomo hivi. Kwa namwangalia kwa ukali sana mle ndani, kwa ukali sana, huenda tu alikuwa anioni. Lakini huo ndio ukweli, hata akinisikia mimi ndio lengo langu hilo, hata akisema sheria imesema ukae jela miezi 6, sawa tu.
Anashinda kutoa kuhukumu kesi.
Amen, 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 amen.